Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Fupi Lakini Tamu, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii hapa YouTube tuko katika episodi hii ya pili leo, lakini kama unapita kwenye application ya Smix App utakuta imeshamalizika yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mama mdogo Irene hakumjibu yule muuza samaki kwamba ni kwa nini alikuwa anampita tu siku ile, na hapo mama mdogo Irene hakumjibu, badala yake alimtazama kaka Dennis. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya pili. Mama mdogo hakujibu kitu, lakini alimtazama tu kaka Dennis ambaye huyu ni kama alikuwa anajifanya kupotezea hivi, alafu mama mdogo akamtazama Eva. Eva, basi naomba nisubirini hapo nizungumze na mjomba. Alizungumza vile mama mdogo Irene na kisha akamfuata wa kwetu. Niliwaona walikuwa wanazungumza mambo fulani, ni kama mama mdogo alikuwa anakataa kitu ambacho alikuwa anaambiwa hivyo na wa kwetu. Lakini mara baada ya maongezi ya dakika kadhaa tuliona kama walikuwa wanakubaliana. Tulimwona yule jamaa akiwa anachagua samaki wawili wakubwa aina ya kambale na kisha akawaweka kwenye mfuko na kisha akatutazama pale ambapo tulipo. Wewe dogo unazuba nini? Njoo chukua mboga bwana. Alizungumza vile wa kwetu, lakini nikamwona kama mama mdogo alikuwa anamkataza hivi asimuite kaka, lakini alikuwa ameshachelewa, maana kaka Dennis alikuwa ameshawafuata kina mama mdogo pale ambapo alikuwepo na sisi tukamfuata nyuma yake. Beba mboga basi ya kula jioni, mbona unazubazuba sana dogo? Alizungumza vile wa kwetu, na kaka alitabasamu na kwa alikuwa anaupokea ule mfuko wa kambale. Shikamo, alisalimia vile kaka Dennis. Maraba dogo, alitikia vile wa kwetu na kisha akamtazama mama mdogo ambaye huyu alikuwa anatazama chini kwa aibu tu. Siku nyingine sasa hutakiwi kuja sokoni wewe. We mtume tu huyu dogo hapa, si utanikumbuka eh? Aliuliza vile wa kwetu kwa majesifu. Mama mdogo alishia kutabasamu tu. Kaka ndio alikuwa amejibu. Nitapakumbuka ndio. Niliona mama mdogo alikuwa anamkata jicho kaka Dennis. Na mara baada ya hapo mama mdogo aliaga na kisha tukaondoka zetu, na kuwa kwetu alikuwa anasisitiza kwamba baadaye atakuja nyumbani pale kwa kina Eva. Sawa basi utanikuta. Na kwa haraka haraka nilikuwa nimeshawasikia watu wawili walikuwa wanatoa ahadi za kuja nyumbani kwa kina Eva ndani ya siku moja. Kagiza kalikuwa kameshatanda, likiongezwa na wingu kubwa sana la mvua ambalo ingeshuka muda wowote kuanzia muda ule, basi ndo ilikuwa inaonekana hali ilikuwa sintofahamu kabisa. Tulitembea kimya kimya, kila mmoja alikuwa ameshachoka kweli kweli na mazunguko. Sasa mimi pamoja na Eva tulikuwa tumeshikwa mikono na mama mdogo. Kaka alikuwa amebeba mazaga yote ambayo haya alikuwa amenunua mama mdogo kule sokoni. Tulipofika pale dukani kwa Juma Mpemba, nikamwona mama mdogo akiwa anapita kwa kujificha ficha akiwa anasaidiwa na giza ambalo lilikuwa limekwepo. Lakini wakati tunapita tuligundua kwamba Mpemba hakuwepo pale dukani na badala yake alikuwepo mke wake, yani mmoja kati ya wale wake zake wawili. Hapo safari ikaendelea kimya kimya tu ikionyesha mama mdogo pamoja na kaka Dennis walikuwa hawajazoeana bado kiasi cha kupiga story. Wakati mwingine nilikuwa nadhani kwamba pengine ilikuwa ni kutokana na kuzidia na umri ama ni ile tabia ya mama mdogo kutokupenda mazungumzo mengi na wanaume. Japo cha ajabu ni kwamba kuwa na wakataa waziwazi kabisa, na vitu vyao walivyokuwa wanampatia mama mdogo alikuwa anachukua. Prosi, leo si utakuja kula nyumbani kwetu eh? Aliuliza pale mama mdogo. Hapa nikamtazama kaka kama atatoa jibu gani, lakini alikuwa kimya tu. Prosi, unajua kwamba mchumba wako leo yuko peke yake kabisa nyumbani, anaogopa kukaa peke yake, si utakuja kucheza naye hata kidogo eh? Safari mama mdogo alizungumza vile kwa sauti ya kubembeleza hivi. Labda kaka akinileta. Kwa mara ya kwanza kabisa nilijibu mwenyewe mara baada ya kuona kwamba kaka alikuwa kimya. Kweli nilikuwa na hamu ya wali kambale ndio, maana kipindi hicho wali ilikuwa ni mara moja tu. Vyakula ambavyo nilikuwa navipenda kupita kiasi ilikuwa ni pamoja na wali. Pale pale nikamsikia Eva akiwa ananisaidia pia. Eti kaka Dennis, si utamleta Prosi nyumbani eh? Aliuliza vile Eva. Kuja kwanza tukaange nyumbani alafu nitamleta. Hapo moyo wangu ulitabasamu kwa furaha kweli kweli. Wali kambale ulikuwa sio mchezo kabisa, maana katika kumbukumbu zangu tulimwacha dada alikuwa anabandika maharage kwa ajili ya jioni, na sio kwamba wazazi wetu walikuwa hawana uwezo kipesa kwamba tununue hata nyama siku ile, lakini ndio taratibu waliokuwa wamejiwekea. Kama mchana tutakula ugali, samaki ama nyama, basi usiku itakuwa ni wali maharage. Na leo ndio ilikuwa ni Ijumaa Kuu, basi ni maharage kwenda mbele kabisa.
Ni kama hata mama mdogo naye pia alifurahia sana kwa jibu la kaka, maana nilimwona akiwa na tabasamu wakati ule tulikuwa tunaingia kwenye uwanja wa nyumbani kwa kina Eva. Irene, vipi, ndio narudi sasa hivi? Wote tuligeuka kutazama pembeni ya kibaraza cha nyumba ya kina Eva. Nilimwona mama mdogo Irene akiwa anashtuka sana mara baada ya kusikia kwamba alikuwa anaitwa pale nyumbani, maana wote tulimwona Bwana Mpemba akiwa amesimama na basikeli yake ambayo hii ilikuwa na kifurushi kwenye kitako cha basikeli hiyo. Kulikuwa na kitu kama kuku hivi ambayo huyu tulikuwa tumedhibitisha kwamba ilikuwa ni zinga moja la jogoo. Ilikuwa na mara baada ya kumsogelea karibu Mpemba. Mbona mapema namna hii? Aliuliza pale mama mdogo kwa mshtuko mkubwa kweli kweli. Sio sasa hivi bwana. Nimeleta tu mchele pamoja na kuku, mimi nitakuja baadaye huko, alijibu vile Bwana Juma Mpemba, na huko alikuwa anamkabidhi mama mdogo ile jogoo. Yeye alianza kufungua mfuko ambao ulikuwa nyuma ya basikeli yake, na huko nilikuwa namuona mama mdogo alikuwa anamtazama usoni kaka Dennis, lakini nikagundua kwamba alikuwa anaona aibu fulani usoni mwake. Bahati nzuri kakaangu hakuwa anamtazama mama mdogo, pia alikuwa anamtazama tu Mpemba ambaye huyo alikuwa anafungua ule mfuko kwenye baisikeli. Dogo vipi, mbona unazubazuba? Njoo unishikie basikeli hapa, alizungumza vile Mpemba akiwa anamwambia kaka ambaye huyu alisogea mara moja na kisha kushikilia baisikeli. Alikuwa katika hali ya kawaida tu kaka, hakuonyesha kabisa kuchukizwa wala kuwa na wivu. Nadhani alikuwa ameshagundua kwamba mama mdogo alikuwa sio saizi yake kabisa, na ukitazama ilikuwa ni kweli kabisa, maana kaka alikuwa anaonekana ni mdogo sana kwa mama mdogo ambaye huyu licha ya uzuri pamoja na umri wake ambao alikuwa nao, lakini ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na mwanamke mwenye hadhi ya juu kwa mavazi pamoja na muonekano. Mara baada ya kumaliza kufungua mzigo wa mchele na kumkabidhi kaka, Mpemba aliondoka zake akituacha sisi na kina Eva hapo, ikiwa ni kimya kimya tu. Mlango ulifunguliwa na taa zikawashwa. Tuliingia ndani kwa kina Eva, kaka na mama mdogo akaenda jikoni kuweka ile mizigo ambayo tulikuwa tumetoka nayo Mbezi na hii ambayo walikuwa wameleta Mpemba. Hatukuwasikia tena wakiwa wanazungumza lolote, ilikuwa ni kimya kimya tu mpaka wakatoka na kisha kutukuta mimi pamoja na Eva pale sebuleni. Prosper, twende, alizungumza vile kaka, na huko alikuwa ananishika mkono na kuanza kutoka nje. Hapo Eva kanikimbilia. Prosper, uje baadaye basi, usipokuja utakosa wali na kambale, akaninongonezea vile Eva, lakini ni kama watu walikuwa wamesikia, maana sio kuninongoneza kule, ilikuwa ni kupayuka kabisa, maana hata mama mdogo Irene pia na kaka walicheka mara baada ya Eva kuzungumza vile. Mchumba wako atakuja tu bwana, usiwe na wasiwasi sawa, alizungumza vile mama mdogo Irene, na mimi nikamtazama mama mdogo. Nilimwona akiwa anamtazama kaka ambaye huyu naye pia alikuwa anamtazama tu mama mdogo. Macho yao yalipokutana nikawaona wakiwa wanakwepeshana macho. Haya basi sisi tunaenda, aliaga vile kaka Dennis, na mama mdogo akasisitiza pia. Haya basi Prosper, msichelewe, sie tupo peke yetu tu hapa tunawasubiri nyinyi, alisisitiza vile mama mdogo, na kisha sisi tuliondoka. Wakati tukiwa njiani tunaenda nyumbani, kaka akawa anazungumza vitu ambavyo nikawa nashindwa kabisa kuchangia pointi yoyote ile. Yaani mimi hata simuelewi kabisa huyo dada. Ya kila mwanaume anamwambia tu anakuja usiku, alafu anakubali tu anakubali. Sasa wote wakija na kisha wakakutana itakuwaje? Mmoja kati ya maneno ambayo kaka Dennis alikuwa anajiuliza alikuwa ni hayo. Hapo mimi nilikuwa naomba kaka sije kubadilisha maamuzi nikale wali na kambale, maana nyumbani nilikuwa na uhakika kabisa kwamba usiku kutalika wale maharage tu, kwa sababu dada wa kazi nilimwacha akiwa anabadika maharage jikoni. Tulifika nyumbani na kisha tulikuta mgongo wa chula likiwa limeshaegeshwa sehemu yake, yani lile gari. Kwa vile onyesha kabisa kwamba tayari baba na mama walikuwa wameshawasili nyumbani muda mfupi uliopita. Tuliingia ndani na kisha kuwakuta wakiwa wanatazama mkanda wa video kwenye video ambayo hii ilikuwa inaonyesha kwa rangi mbili tu, nyeusi pamoja na nyeupe. Na mimi nikajiunga na kisha kutazama video. Muda ulikuwa ni saa 1:30 sasa hivi. Maharage ya nazi alikuwa ananukia kwa fujo kweli kweli. Kaka aliwaamkia wazazi na kisha kuelekea chumbani kwake. Aliniacha mimi, nilikuwa natazama tu filamu ya Yesu muda ule. Ulikuwa ni mkanda mpya, nadhani walikuja na jioni ile. Lakini yote kwa yote nilikuwa nawaza wali na kamba letu kule kwa kina Eva. Nikawa nawaza kwamba kaka ameshagairi kwenda kwa kina Eva ama namna gani? Labda pengine ilikuwa ni kwa sababu mama mdogo alikuwa amepokea mialiko mingi sana ya watu kwa wakati mmoja, japo sisi ndio tulikuwa tumealikwa na yeye mwenyewe kabisa. Kule chumbani kaka alikaa kama dakika 5 tu, mara kaja sebuleni akiwa na mwamvuli. Baba, mimi natoka mara moja, kuna kitu napeleka pale jirani, alizungumza pale kaka, na huko alikuwa anaonyesha upande ule kwa kina Eva. Hapo na mimi sasa nikainuka haraka nikijua safari ya wali kambale sasa imewadia. Kwani unaenda na huyu Chekibobu hapa? Aliuliza pale baba kwa mshangao. Hapo sikusubiri kaka ajibu, nikajibu mwenyewe.
Ndio baba, na mimi naenda kwa kina Eva. Mama alishika kidogo mara baada ya mimi kujibu vile. We mtoto wewe, mwenzako anaenda kumuona wifi na wewe unataka kwenda? Alizungumza vile mama kwa utani na kisha watu walicheka. Sio wifi, ni mama mdogo. Nikajikuta nilikuwa nimeropoka vile, maana huyu wifi ambaye mama alikuwa amemzungumzia sikuwa najua kabisa hata alikuwa anafanana vipi, zaidi ya kusikia tu akina mama walikuwa wanaita wifi wifi. Hapo alicheka tena mara baada ya mimi kuzungumza vile. Haya sasa mjaenda, Prosper ameshaanza kuropoka tayari. Sasa mkirudi tutasikia mengi hapa, alizungumza vile baba. Walicheka tena, japo mimi sikuona kabisa kilichokuwa kinawachekesha ni kitu gani, kwa sababu mimi kichwani nilikuwa nawaza wale kambare tu, japo nilikuja kuelewa baada ya masaa machache. Na mwisho baba akasema tuchukue funguo moja ya mlango mkubwa ili kusudi sasa tukichelewa kurudi pale nyumbani tusiweze kugonga, tufungue mlango sisi wenyewe bila kuwasumbua wao. Tutawawekea na chakula chenu hapa mezani, alisisitiza vile baba, na huko mama alikuwa anazungumza pia. Unadhani wataacha kula vinono huko kwa jirani? Labda sio Prosper ambaye mimi namjua. Hapo alicheka tena na sisi hatukuchelewa. Tulitoka nje ambako tulikuta mvua imeshaanza kunyesha tayari taratibu. Nashukuru kwamba mvua ile haikumfanya kaka gairishe safari ile. Akafungua mwavuli na kisha tukajitosa nje. Ukishakula tu sasa tunaondoka, eh? Mimi sihitaji kabisa ushahidi, sawa? Maana kwa jinsi nilivyoona pale damu lazima imwagike leo, alizungumza pale kaka, na sikumuelewa kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza vile, kwa sababu mimi akili yangu ilikuwa kwenye ubwabwa tu. Sasa mambo ya kumwaga damu vipi tena? Kwa nini unasema hivyo kaka? Kwani watachinja na kuku pia? Nilimuuliza vile kaka Dennis, na huku tulikuwa tunatembea taratibu kukwepa madimbu ya maji ambayo haya yalikuwa yametapakaa kweli kweli njiani, na mvua zilikuwa zinaendelea kunyesha mdogo mdogo tu. Unadhani kwamba wale jamaa wakikutana hapa itatokeaje zaidi ya ngumi tu? Hapo ndipo sasa nilipojua kaka alikuwa anamaanisha kitu gani. Kwanza niliona kama alikuwa na dalili za wivu hivi kutoka kule Mbezi kule, lakini pia alikuwa anaonekana kumchukulia tofauti kabisa mama. Lakini pia alikuwa anaonekana kumchukulia tofauti kabisa mama mdogo. Japo sisi tulikuwa tushangai kabisa tabia hii ya mama mdogo kupokea vitu kutoka kwa wanaume mbalimbali, maana ilikuwa ni kawaida tu. Tulitumia muda mfupi sana kufika nyumbani kwake na Eva. Ilibaki kidogo tu nisukume mlango, lakini kaka kanidaka mkono haraka na kunirudisha nyuma, na kisha yeye alisogea mlangoni na kutega sikio kusikiliza huko ndani. Niligundua kwamba alikuwa anasikiliza kama mmoja kati ya wanaume waliosema watakuja kwa mama mdogo watakuwa tayari wameshafika ama la, lakini aliona kimya. Kwa hivyo akagonga hodi, lakini hakuna aliyekuwa ameitikia. Akarudia tena kugonga hodi mara kadhaa, lakini hakukuwa na jibu bado. Hapo sio mimi pekee ambaye nilikuwa nimeona dalili ya kukosa wali na kambale. Hata kaka nilimwona akiwa anakata tamaa kabisa kukaribishwa na wenyeji wetu. Prosper, labda utakuwa ameshatoka hawa. Hebu tuweze tu nyumbani basi, alizungumza vile kaka Dennis, na hapo mimi niliumia kabisa rohoni, maana nilikuwa na uhakika kabisa kwamba mle ndani lazima watakuwepo tu, lakini wameuchuna kwa makusudi kabisa. Hakika nikajiapia kwamba sitocheza tena na Evelyn kwa sababu hawajatufungulia mlango. Nani? Ilisikika sauti kutoka huko ndani. Ilikuwa ni sauti ya Evelyn. Ni mimi kakake na Prosi, nimemleta Prosi, alizungumza vile kaka Dennis ambaye ni kama alikuwa anaonekana kuchukizwa na kuchelewa kwa kuitikiwa hodi yake. Hapo kilipita kimya kidogo, alafu akasikika tena Evelyn akiwa anazungumza. Prosi, itika basi na kusikia, alizungumza vile Evelyn ambaye ni kama alikuwa anafundishwa cha kuzungumza hivi. Mimi hapa nipo na kaka Dennis. Hapo ndipo sasa tuliposikia vishindo vya mama mdogo akiwa anasogelea mlangoni na kisha kufunga mlango. Niliona walikuwa wanatazamana na kaka na kisha wakatabasamuliana tu. Karibuni jamani, pole sana kwa kuwagandisha mlangoni, maana mimi nilikuwa nadhani labda watakuwa ni hawa wapuzi ambao wanataka kuja hawa, alizungumza vile mama mdogo Irene, ambaye huyo nguo ambayo alikuwa amevaa muda ule nilijua kabisa kwamba lazima itampatia shida kaka, maana lilikuwa ni gauni la kulalia kabisa ambalo liliangaza sana mpaka nguo za ndani na umbo la mama mdogo Irene ambavyo lilikuwa likisisimua. Basi nilijua kabisa kwamba itakuwa ni shida pale. Hata tulipokuwa tunaelekea sebuleni, niliona wazi kabisa kwamba jinsi kaka alivyokuwa na kodolea macho makali ya mama mdogo Irene ambayo sasa yalikuwa yanaonekana yakiwa ndani ya chupa nyekundu, sababu gauni jepesi ambalo alikuwa amevaa mama mdogo lilikuwa linaangaza kweli kweli. Wakati ule mama mdogo alikuwa mbele yetu akiwa anatuongoza kuelekea kule sebuleni. Tulipoingia tu pale ndani sebuleni kwa kina Eva, nilianza kucheza na Eva ambaye huyu alikuwa anaonekana kunisubiria kwa hamu kweli kweli muda wote.
Kwa sababu tulikuwa tumeshaahidi kurudi tena kwao kama mama mdogo alivyokuwa ameomba. Na hapo nikamsikia mama mdogo akiwa ananiambia, Eva, basi mwambie Prosi angalia video, mchumba nampikia kwanza ashibe alafu acheze vizuri. Nilipomtazama mama mdogo Irene, nilimwona sasa alikuwa anaelekea jikoni na huko kaka alikuwa amekaa kwenye makochi anatazama tu video. Tulikuwa tunaita video kwa sababu zaidi ya kutazama video kutoka kwenye video cassette, yani mikanda mikubwa, basi ungetazama upande wa TV ambako kulikuwa na TV chache sana miaka ile. Nakumbuka kulikuwa na TV chache tu miaka ile ya 90, sipendi kuzitaja kwa majina. Kaka kumjibu mama mdogo. Zaidi alimsindikiza tu kwa macho mama mdogo ambaye huyu alikuwa anaelekea upande wa jikoni kwao, na alipofika mlangoni alisimama na kisha kugeuka nyuma. Alimtazama kaka, macho yao yalikutana. Nilimuona walikuwa anatabasamuliana na kisha mama mdogo alielekea jikoni kule na kumwacha kaka akiwa anatazama video tu. Lakini hapo niligundua kwamba mama mdogo Irene alikuwa anatabasamu leo. Akitabasamu alikuwa anazidi kuwa mzuri zaidi. Nusu saa ilipita nikiwa na matukio madogo madogo tu kama vile mama mdogo kupita mara kwa mara pale sebuleni. Alikuwa anamsemesha semesha kaka Dennis kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzo pia. Eva, mbona sasa hujamuuliza Prosi anakunywa soda gani? Aliuliza vile mama mdogo wakati alikuwa anataka kumpatia kaka soda, na huku sisi tulikuwa tunaendelea kucheza na Evelyn tu. Pia na dada mshenzi sana huyu. Yaani hawezi kumuuliza Dennis moja kwa moja, lazima apitie kwa Eva pamoja na Prosi. Aisee. Mpaka muda wa chakula ulipowadia ndipo sasa tulikaa mezani na kisha kuanza kula. Kipindi hicho hakukuwa na utaratibu kabisa wa kila moja na sahani yake. Mpango ulikuwa ni sinia moja tu na vimaongezi vya hapa na pale vinaendelea, na huku mkiwa mnakula basi. Eva, Prosi amesema kama chakula ulichompikia ni kitamu? Aliuliza vile mama mdogo Irene, na huku alikuwa ananitazama mimi na mimi nikamtazama Dennis ambaye huyu alikuwa amekaa karibu na mimi kabisa, na huku Eva alikuwa amekaa karibu na mama yake mdogo Irene. Prosi, kwani hujawaambia kwamba sisi watu tunaongea baada ya kumaliza kula? Aliuliza vile kaka, na huku alikuwa ananitazama mimi, na mimi safari hii sikuhangaika nao. Niliendelea kula tu, walikaa mbali. Aina hii ya maongezi ilikoma. Ilikuwa ni mara baada ya kuwa tumeshamaliza kula. Tuliondoa vyombo pale mezani, mimi pamoja na Eva tulikuwa tunacheza mchezo wa kujificha. Wao wawili, yani mama mdogo pamoja na kaka Dennis, wao walikuwa wanaangalia mkanda wa Serafina muda ule. Walikuwa wamekaa kwenye kochi moja kubwa la watu watatu, na kwa muda mrefu walikuwa kimya tu. Mimi nilikuwa nasubiria kusikia kaka akiwa anaaga kusudi tuondoke zetu, maana kile ambacho nilikuwa nakitaka nilikuwa nimeshakipata tayari. Dennis, wewe unasoma chuo gani? Aliuliza vile mama mdogo kwa sauti fulani ya kujaribu hivi. Nasoma udaktari kwenye chuo cha Mtakatifu Joseph huko Peramiho Songea, alijibu vile kaka Dennis ambaye akiwaga nyumbani huwa hawi mwongeaji kabisa. Na kilipita kimya kingine. Wakati huo Eva alikuwa amejificha na mimi nilikuwa namtafuta pale pale sebuleni. Ilikuwa ni zamu yangu kufanya vile, yani kumtafuta Eva ambaye alikuwa amejificha. Wakati naendelea tu kumtafuta Eva sehemu mbalimbali za maficho mle ndani, na huku nilikuwa nawasikia kina kaka walikuwa naendelea tu kuulizana maswali ya hapa na pale. Nilimkuta Eva nyuma ya kocha ambalo alikuwa amekalia kina kaka na mama mdogo. Nilipomuona tu Eva akanionyesha kidole cha kulaza mdomoni akiashiria kwamba nikae kimya, na kisha akanivuta mkono kwamba na mimi nikae pale pale kwenye maficho yake. Nilifanya kama vile ambavyo alikuwa anataka. Hapo nilimuona Eva akiwa anapandisha gauni lake na kushusha chupi yake, na mpaka hapo nilikuwa nimeshajua kabisa ni kitu gani ambacho nilikuwa natakiwa kufanya, maana ilikuwa ni kawaida yetu kucheza kama mchezo ka baba na mama pale ambapo tunajiona tuko sehemu ya siri ama mafichoni. Na mimi sikuzubaa. Nilishusha bukta yangu na kisha kuacha dudu ikiwa wazi, na kitu ambacho mpaka leo huwa sielewi kabisa huwa inakuwa ni vipi. Yaani dudu inaweza isisimame kabisa kutwa nzima, ila pale tu ambapo tulikuwa tunataka kucheza kama mchezo ile dudu linasimama haraka. Japo nilikuwa ni mdogo sana muda ule, lakini nilikuwa nashangaa sana kuona hisia hizi zilikuwa zinatoka wapi. Vipi na wewe unasoma pia? Nilimsikia kaka akiwa anamuuliza vile mama mdogo Irene. Wakati ule Eva alikuwa anajilaza chali na mimi nikawa namlalia juu yake, na yeye pia ambaye siku zote ndiyo huwa kiongozi wa mchezo ule alidai kwamba huwa anawaona baba pamoja na mama yake wanafanya, ambao hawa huwa wanalala nao kitanda kimoja. Kwa upande wangu mimi mkataba wasio kulala tu, hata kuingia chumbani kwa wazazi ulishaisha, na uliisha mara tu baada nilipotairiwa. Sisi watu na tairi kimila. Eva alishika dudu yangu na kisha kuiweka kwenye kitumbua chake sehemu za kwenye kikole chake na kisha kunikumbatia. Halafu tukawa kama tunaanza kukata viuno vya nje ndani hivi, lakini kweli ni kwamba dudu haikuwa imeingia kabisa kwenye kitumbua cha Eva. Na huko nilikuwa namsikia mama mdogo akiwa anacheka kidogo kabla ya kumjibu kaka.
Mimi nilishamaliza muda mrefu sana chuo kikuu cha Mlimani. Sasa hivi nafanya kazi shirika la mapato la TRA. Alizungumza pale mama mdogo, na huko sisi tulikuwa tunaendelea tu kucheza kama mchezo ketu kakibaba baba. Basi sawa, hongera zako, alizungumza vile kaka, na mama mdogo akaitikia pale pale. Asante, alitikia vile mama mdogo Irene, na kisha kilipita kimya kifupi na sauti ya filamu pamoja na mvua zilikuwa zinasikika tu. Tukiwa tunaendelea tu kufanya yetu kwa mara kwa mara, Eva alikuwa anashika dudu yangu na kuiweka vizuri kwenye kituba chake. Mara nikamsikia kaka alikuwa anazungumza. Muda umekwenda sana, sijui hawa watoto watakuwa wameelekea wapi hawa. Lakini swali hilo liliishia hewani tu, ni kama alikuwa amezuiliwa kuuliza. Wakati ule sisi tulikuwa tumesimamisha mchezo na kusikiliza jibu la mama mdogo ambaye huyo tulikuwa tunaamini hata yeye pia hakuwa anajua tulipo, na tulipoona kimya tukaendelea tu na mchezo wetu. Na kama ungetuona ungesema kwamba tulikuwa tunafanya kweli kweli, maana Eva alikuwa amelala chali, alikuwa ametanua miguu yake kabisa, na mimi nilikuwa juu yake na viungo vyetu vya uzazi vilikuwa vimekutana kabisa. Lakini dudu ilikuwa inagusa tu kwenye kikundi cha Evelyn. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba dudu yangu ambayo ilikuwa inajisugua kwenye kituba cha Eva, mimi nilikuwa nasikia uroda fulani hivi. Hata Eva pia nilimuona akiwa anasikia uroda, kwa sababu kuna wakati alikuwa ananiuliza kama na mimi nilikuwa nasikia utamu kama yeye pia. Inanoga eh? Japo ilikuwa ni sauti ya kunong'ona ambayo hii kwa akili zetu za kitoto tulijua kabisa kwamba itawafikia kina kaka, lakini nilikuwa naamini kabisa kwamba alikuwa amesikia na alikuwa ameshajua kile ambacho tulikuwa tunakifanya, kwa sababu dakika chache baadaye nilishtuka kuona Eva alikuwa anaacha kukata kiuno chake na kuganda, na huku alikuwa anatazama juu, yani juu ya mwegeo wa kochi lile la mbao. Hapa ni kwa sijui lolote, nikapuuzia tu na kuendelea kusugua kitumbua cha Eva. Lakini nilipoona hakuwa anatoa ushirikiano, na mimi sasa nikasitisha mchezo na kutazama kule ambako alikuwa anatazama Eva. Niliwaona kaka Dennis pamoja na mama mdogo wa Irene walikuwa wanatutazama kabisa. Hapo nilikurupuka haraka sana na kuanza kupandisha nguo yangu, na huku Eva naye pia alikuwa anavaa chupi yake taratibu. Yaani hawa watoto jamani wanavyopendana hawa. Nilijua kabisa watakuwa na michezo ya kikubwa hawa, alizungumza vile mama mdogo, na huku yeye pamoja na kaka walikuwa wanakaa na kuendelea kutazama video. Hapo na sisi tukawa pole kabisa. Tulimaliza kuvaa na kwenda kukaa kwenye makochi kimya kimya kama ile tunasubiri hukumu hivi. Yaani Prosi ni mpuuzi sana wewe. Ndio maana ulikuwa unang'ang'ania sana kuja huku, si ndio? Alizungumza vile kaka kwa sauti ya mshangao kidogo. Mpuuzi gani, kwani wewe huwa ufanye? Aliuliza vile mama mdogo kwa sauti ya chini akiwa anamtazama kaka kwa macho ya kumsuta hivi, na kwa alikuwa ameacha tabasamu fulani la aibu. Kaka alishika kidogo mara baada ya mama mdogo kuzungumza vile. Lakini sio umri kama huo bwana, alizungumza vile kaka Dennis. Tutajuaje sasa kama nawe haukuanza umri kama huo? Alizungumza vile mama mdogo ambaye huyu alikuwa anaonekana kama vile alikuwa anatutetea hivi. Hapo mimi pamoja na Eva tukatazama na tuna kutabasamuliana wenyewe. Mama mdogo, mimi nataka kwenda kulala. Nilimsikia vile Eva akiwa anamweleza vile mama mdogo wake. O Eva bwana, sasa unamwachaje mchumba wako wakati yeye pia amekuja kucheza na wewe? Aliuliza vile mama mdogo Irene huku akiwa anamtazama Eva ambaye huyu alikuwa ameinuka tayari kwenye kochi ambalo alikuwa amekalia na kuelekea kwenye korido la vyumbani. Unadhani hata sisi wenyewe tuna muda mrefu basi hapa? Sasa hivi tu tunaondoka zetu, alizungumza vile kaka Dennis ambaye ni kama aliona kwamba alikuwa anamchelewesha mama mdogo Irene. Kama sio kwenda kulala basi kukutana na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamekubaliana kwamba wakutane, na watu walikuwa wamekubaliana kwamba waje pale kwao usiku. Dennis bwana, mbona sasa mapema wakati leo uko na mkesha? Alafu nje kuna mvua inanyesha ama usikii? Ama kuna sehemu nataka kwenda jamani? Aliuliza pale mama mdogo akionyesha kwamba hakulizika kabisa na maneno ya kaka, maana hata sauti yake ilikuwa kama ya kunyongea fulani hivi. Hapana, siendi popote, lakini Prosi akisinzia hapa nitapata kazi ya kumbeba. Na hii ndio inakuwaga mida yake ya kusinzia hii, alizungumza pale kaka, na hapo nikamtazama mama mdogo nione kwamba atajibu kitu gani. Nilimwona akiwa anamtazama tu Eva ambaye huyu alikuwa anakaribia korido la kwenda vyumbani. Eva, mwite basi mchumba wako mkalale wote, wakitaka kuondoka tutakuja kuamsha, alizungumza vile mama mdogo Irene. Hapo sikusubiri kusikia kaka atasema kitu gani, wala sikusubiri Eva niite. Japo Eva pia aliposikia kauli ya mama mdogo wake alisema maana kisha kunitazama. Mimi tayari nilikuwa nimeshainuka na kumkimbilia kule ambako alikuwepo yeye Eva. Lakini mama mdogo, nilimsikia kaka akiwa anataka kujitetea, lakini mama mdogo akamuwahi juu kwa juu. Lakini nini bwana, ama unaogopa watakufungia mlango? Aliuliza vile mama mdogo Irene kwa sauti iliyojaa utani, na huko mimi pamoja na Eva tulikuwa tunafuata mlango wa chumbani muda ule.
Eva alifungua mlango na kisha tuliingia haraka, maana tulikuwa tumeshaona dalili za kaka Dennis kuleta visingizio vya kutaka tuondoke. Hapana mama mdogo, sema tu muda umeenda, alizungumza vile kaka, na huko alikuwa anajichekesha mwenyewe. Basi tukae wote hapa hapa, mwenzako mimi kukaa peke yangu wanaogopa sana. Tulimsikia mama mdogo akiwa anazungumza vile kwa sauti ya kujitekeza fulani hivi. Ukweli tulipoingia kule chumbani ambako kulikuwa na vitanda viwili, kimoja kikubwa cha 4 kwa 6 na kingine cha 3 kwa 6, tulisahau kabisa kwamba kulikuwa na kalika mchezo ka kibaba baba na kimama mama, lakini tulisimama tu mlangoni na kutega masikio yetu. Sijui hata tulikuwa tunawaza kitu gani, na kwa mimi nilikuwa nakagua kile chumba ambacho nilikuwa sijawahi kabisa kuingia hata mara moja, na niligundua kwamba kilikuwa ni chumba cha mama mdogo. Kwa nitakaa hapa mpaka wale jamaa zako waje au? Nilimsikia kaka Dennis akiwa anauliza pale kwa mshangao na maki kidogo. Jamaa gani bwana? Ina maana kwamba umeniona mimi ni malaya sana au? Ama ni kwa sababu nilikuwa nawachekea chekea? Aliuliza vile mama mdogo kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa jazba kidogo. Tukajua kabisa urafiki wao unaishia pale pale na sisi kurudi nyumbani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Fupi Lakini Tamu. Simulizi hii tunamaliza episodi ya pili leo hapa YouTube, lakini kwenye SMX app huko Play Store imeshamalizika yote kabisa, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Unaweza kuifuata na kisha kufurahia mwendelezo wa simulizi hii.